Vijana, nashukuru hata naibu waziri mkuu amelisema vizuri sana. Tumefika mahala hatuamini kwamba vijana wanaweza kumiliki mali. Hili linasumbua sana, na hasa Mbeya. Nasumbua sana. Nasumbua sana. Sijui watu wanataka kuhamisha dhamira gani, mimi sijui. Katika maisha yangu yote sikuwahi kujua kwamba wanaweza wakaanza kuambatanisha mali zangu na za mgombea. Yaani hilo jambo lilinishtua, lakini ibidi ninyamaze kwamba inawezekanaje mimi mmiliki wa mali alafu nimlete mtu ambaye, yani inawezekana vipi? Yani katika maadili inamleteje? Yani nimlete mtu ambaye natoka kwenye kampuni moja na mimi. Yani katika hali ya kawaida inawezekana vipi? Yani mimi ni mkurugenzi, nimlete mkurugenzi mwenzangu the same position. Niliona kwanza, nikaona ni uvivu wa kufikiria, lakini la pili niliona hata wanaoshabikia na wao wamepungukiwa. Yaani wanaoshabikia na wenyewe wamepungukiwa, kwa sababu mimi niko wazi siku zote nimekuwa nikitangaza, lakini haya mambo hutakiwi kurupuke. Ukienda kwenye mataasisi ya elimu yanabandikwa kwenye vyeti hivi vya taasisi za elimu, ziko kwenye mambao pale. Yaani hii Paradise Mission miliki naitwa Ndele Mwaselela, hii Patrick Mission miliki hata inasomeka pale. Kwa nini waanze kutumia nguvu kubwa kuanza kuambatanisha majina ya watu na majina? Tumefika hapo, hapo ni pabaya. Tukiendelea hizi tabia tunaweza tukaanza kutenda dhambi. Leo kwa sababu mimi ni kidogo
Ilikuuma kiasi gani na ulivumiliaje?
haikuniuma, lakini nilichokuwa nafikiria sana kwamba mtu anaweza kaadhibiwa.
Ndio.
Unajua ingekuwa inanihusu mimi bora, lakini unamuhusisha mtu mwingine ni kitu kibaya sana. Yaani mtu anaweza kakosa haki yake kisa amesingiziwa na jambo fulani. Yaani unamnyima mtu haki yake ya msingi kisa kuna mtu katunga tu uongo. Kwa nini? Kwa hiyo mimi nimpongeze, kwanza nimpongeze Daktari Samia Suluhu Hassan, sababu vyombo vyake vilifanya kazi vizuri sana, viliweza kuweka clear, kwa sababu sio kwamba ukiona watu wanaongea barabarani, wale wale waliopika ndio hao hao wanaenda kuliongea barabarani, na unamwona mtu mwingine, mtu mzima kabisa, anashupaza shingo, nauliza hivi na huyu, lakini inabidi muache tu. Yaani anashupaza, ukimwambia hivi hata si, yaani sio kumiliki tu, hata kuzijua hizo mali za huyo za huyo kaimu mwenyekiti au nani huyo anaye anaendesha nani, huyo mtu mwenyewe hazijui labda chukulia. Kwa hiyo mimi nasema katika mchakato huu kitu ambacho sikukipenda ni swala la kuanza kuongea, kutunga mambo ya uongo kwenye swala la kitoto, kama yani kufanya mambo ya kitoto kwenye mambo ya msingi. Yaani unaanzeje kusema mimi ndio mmiliki wa Kalunga Online wakati iko wazi kabisa Nyikani Online ni ya Kalunga? Unataka uaminishe nini jamii? Unataka useme nini? Umeishiwa sera kiasi hicho? Yaani huwezi ukasema jambo mpaka useme uambatanishe na uongo. Uongo huwa hudumu hata siku moja. Kwa hiyo sisemi sio siasa, ni siasa, lakini nafikiri siasa ambazo mtu anajua ukweli baadaye kwamba ni uongo, sijui waliotunga hiyo siasa unajisikiaje? Yaani unaonekana si utaaminika tena, huwezi kuaminika. Mimi nafikiri kikubwa kitu ambacho mimi nasisitiza sana kwa watu, ukitaka kuja kugombea lazima ukubaliane kwamba tunagombea ili kati ya wenzetu, kati ya watu wa 50 wachache watapenyeza, mmoja atashinda.
Ukiwa na sifa hiyo, wewe ni mwanademokrasia mzuri. Unajua, nilikuwa napitia kikao cha halmashauri kuu, kikao cha mkutano mkuu cha 1987. Mwalimu Nyerere alikuwa anawaambia maneno yafuatayo, sema hivi: panapokuwa na hapana haki wala imani na matumaini ya kupata haki, hapawezi kuwa na amani na utulivu wa kisiasa. Hatima yake patazuka fujo, utengano na mapambano. Haya maneno Mwalimu Nyerere aliongea mwezi wa 5 1987 kwenye mkutano mkuu wa CCM. Lazima tujifunze kulinda haki za watu. Yaani kila mtu anazo sifa kwa mujibu wa katiba hii kushiriki jambo lolote la chama, imradi hajavunja katiba ya chama. Sasa akishiriki mtu katiba, akishiriki kwa mujibu wa katiba, usimuulize katoka wapi au kaanza kumtafutia sababu. Unavunja katiba mwenyewe, kwa sababu mazumuni ya katiba hii yako wazi. Binadamu wote ni sawa. Binadamu wote ni sawa. Sasa unakwenda ukisoma tena, imeandika hapa, mfano imesema sisi wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa kwenye mazumuni namba 1. Sisi wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa pamoja wa TANU na SP tulikutana leo tarehe 21 Januari 1977 mjini Dar es Salaam chini ya uongozi wa pamoja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa TANU, na ndugu Aboud Jumbe, rais wa SP. Kwa kauli moja tumeamua kutamka rasmi kuvunja kwa Tanganyika African National Union TANU na Afro Shirazi Party ASP ifikapo tarehe 5 Februari 1977, na wakati huo kuundwa kwa chama kipya, chama pekee chenye uwezo wa mwisho katika mambo yote kwa mujibu wa katiba, CCM manake. Sasa unajua watu walikaa wakaunda chama wakaweka mpaka jina. Jina la chama litakuwa ni Chama cha Mapinduzi. Makao makuu ya chama yatakuwa Dodoma. Bendera ya CCM itakuwa ya rangi ya kijani kibichi ambayo itakuwa na alama ya jembe, alama ya mkulima, na nyundo, alama ya mfanyakazi, kwenye pembe juu upande wa mlingoti. Sasa nasema kabisa tena, Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba binadamu wote ni sawa. Kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa na utu wake. Sasa kwa nini unashindwa kuheshimu misingi ya mwanzo kabisa ya chama, alafu unajiita mwanachama wa Chama cha Mapinduzi? Kwa hiyo mimi nafikiri wanachama wa Chama cha Mapinduzi tusome katiba yetu, na hasa kwenye maudhui ya mwanzo. Hatutaweza kuongea maneno mengi mengi kwenye mambo ya uchaguzi, siku ya uchaguzi. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba tuwe tunasoma katiba, lakini tunavyoelekea kwenye uchaguzi tusome sana kanuni. Watu wamejigeuza wao ni kanuni. Kwa hiyo mimi vitu ambavyo nimeviona ni hilo kwamba nilipata mimi ndio nayemiliki Patrick Mission na Paradise Mission. Sasa walitaka niandike Ndele Mwaselela Secondary School au Ndele Mwaselela Primary School. Ah, jamani. Kama Mwaselela ipo kule Mbalizi ni shule ya serikali. Sasa siwezi ku double names.
Na kuna Patrick pia ni wengi.
Na kina Patrick ni wengi. Ukienda nani? Ukienda Arusha kuna Trust St. Patrick.
Hata aliyewahi kuwa mbunge kwa miaka 15 Mbeya, Bwana Patrick Nswila, anaitwa Patrick, alikuwa anaitwa Patrick, Mungu amrehemu.
Sasa mbona hawakusema sasa mimi leo nimeshangaa. Sasa mimi nashangaa aliyekuwa mbunge wa Mbeya vijijini na mwenyekiti wa CCM wa mkoa ambaye alikuwa anaitwa Patrick Nzwila. Sasa mbona hawajasema hizi za Patrick Nzwila?
Kwa hiyo unajua, unaweza ukaona tu kuna watu hawawezi kuishi bila uongo, na mimi niliwatahadharisha wana CCM. Wamezaliwa watu ndani ya chama chetu wanajiita wanakijua chama vizuri. Wamezaliwa watu saizi, ukiwauliza katiba hawaijui, kanuni hawaijui. Kazi yao wao ni kufarakanisha watu.
Na wala kugombea hawajawahi kugombea.
Yaani huyo mtu hata fomu hajawahi gombea. Ye kazi yake anataka kila mgombea anapokuja awe wa kwanza sema mimi nafahamu Mbeya. Sasa unajiuliza Mbeya ipi unaoifahamu? Ziara hufai. Wana CCM wajui. Kwenye uchaguzi wajui wajumbe.
Katiba.
Katiba hana. Yeye yani yeye unamwona ameulamba, amefanya vizuri. Kazi yake ni kuchukua neno hili, ana connect na hili na nini. Sasa ikifika wakati tutawataja. Itakapofika wakati tutawataja, kwa sababu inabidi tuanze kuwakomesha mapema kabla tujafikia mwisho. Ikifika wakati tutawataja.
Kwa nini tusiwataje leo?
Hapana, tunawapa fursa ya kujifunza. Lakini mimi ni jasiri, na katika dhambi ambayo naiogopa na huwa siipendi la swala la kuwa mwoga. Yaani hilo walijue kwamba dhambi ambayo mimi naiogopa na siipendi ni kuwa mwoga. So longa chama kinahitaji kuwa na ustawi na msimamo, na chama kinatakiwa kizungumza kwa pamoja. Yoyote anayetaka kutugawa tutadili naye.
Mwenyekiti wa mkoa amepatikana na wewe ni mneki. Unaitazamaje CCM yenu ya mkoa wa Mbeya?
CCM yetu tumeitoa leo mwelekeo. Tumetoa mwelekeo kwa kuwapa wajumbe wa halmashauri kuu. Nafurahi mwenyekiti na mimi tulikuwa na mwelekeo, tunasema tulikuwa na maono ya aina moja. Sisi wote ni vijana. Vijana. Tunataka kuahidi wana Mbeya, hatutawaangusha. Mwenyekiti wetu ni kijana, ni mjasiriamali. Mneki wetu ni kijana, ni mjasiriamali. Naamini baada ya miaka kadhaa mtaona CCM ambayo tulikuwa tunatamani